Tumeelewa dhana nzima ya back to school, nini ambacho tunakusudia, na lengo kuu kwa Simba ni kutengeneza mashabiki kindakindaki wajao, na mashabiki hawa wapo ambao wanajitengeneza wenyewe naturally, lakini wapo ambao lazima ufanye kazi ya kuwatengeneza. Kwa hiyo Simba nataka kutengeneza hizo mbegu kwa mashabiki hawa ambao wako shuleni, hasa mashabiki wadogo, waanze kuifahamu Simba, waanze kuipenda Simba, waanze kuijua Simba Sports Club. Na ili uweze kufikia huko, manake ni kwamba lazima uwafate katika maeneo yao, waambie kuhusiana na Simba, waonyeshe bidhaa za Simba, wakuwe wakiwa wanajua kwamba kuna Simba Sports Club. Hii leo kuna shabiki wa Simba ambaye hajawahi kununua jezi katika maisha yake, na sio kama hana uwezo, ni kwamba hajui tu utamaduni huo, hajawahi kuona utamaduni huo, lakini ni shabiki wa Simba. Sasa kuepusha kuwa na mashabiki wa sampuli hiyo, ni lazima turudi shuleni tuanze kuwaandaa mashabiki wetu. Yupo shabiki wa Simba ambaye yuko Dar es Salaam lakini hajawahi kwenda Benjamin Mkapa kwa sababu tu katika makuzi yake yote hajawahi kuambiwa na mtu yoyote kuhusiana na kwenda uwanjani. Sasa kuepusha kuwa na mashabiki wa hivyo baadaye, ndio maana tunawafuata shuleni wanafunzi, tunawapeleka uwanjani waanze kuzoea maisha ya uwanjani, maisha ya kwenda uwanjani. Na Waswahili wanasema wazi kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumeamua kuwakunja samaki hawa ili wafahamu kuhusiana na Simba Sports Club. Baada ya kueleza hayo, sasa tumpe nafasi mkuu wa program za vijana Patrick Rweyemamu, naye atueleze kwa uchache tu juu ya umuhimu wa jambo hili. Baada hapo twende tukawape zawadi watoto wetu na back to school inakuwa iko live mtaani. Meneja, karibu.
Asante, asante. Siwezi kuwa na mengi ya kusema kwa sababu CEO na msemaji wa kimataifa wameshaongea. Lakini kifupi nadhani lengo kuu vile vile ni ufahamu wa sasa. Unajua sisi wakati tunakuwa viwanja vya michezo navyo vilikuwa ni vingi. Sasa hivi imetokea changamoto kubwa kutokuwa na viwanja vya michezo. Sasa inaelekea kufanya vijana wengi na watoto wengi wakose mvuto wa kuwa na hamu ya kushiriki kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mojawapo ya lengo ni kuwalazimisha na kuwapa ufahamu vijana na watoto wetu wawe na ukaribu na kuwa na hamu ya kuingia kwenye michezo. Ukiangalia tunaweza tukasema ni faida kwa Simba Sports peke yake, lakini hapana, ni faida kwa taifa kwa maana ya kwamba ni changamoto, kwa sababu CEO amesema awali hapo kwamba kuna ishu ya utimamu wa mwili na akili. Unapochangamsha mwili kwa kucheza, unapochangamsha mwili kwa virutubisho vingi vya chakula na kila kitu, unajenga afya ya akili ambayo inaweza kulifaidisha taifa kwa upana na ujumla wake. Sisi kama Simba Sports, kwa maana ya kwamba youth development yetu program inaendelea. Tulianza na under 20, tumekuja na under 17, vile vile tuna under 15, na sasa tunarudi kwenye primary levels na hata kwenye chekechea kuhakikisha kwamba tunajenga mifumo imara, ambayo inaweza kufanya urahisi wa kwenda kupata vijana bora, vijana wenye utimamu, vijana ambao wako tayari kwa ajili ya michezo yetu hapo mbeleni na kwa taifa kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante.
Asante Patrick Rweyemamu, mkuu wa program za vijana kutoka Simba Sports Club. Na katika tukio letu hili la leo tumealika watoto, lakini vile vile tumealika na wazazi. Kwa hiyo tupate kumsikia wawakilishi wa wazazi na yeye anapokeaje jambo hili la back to school. Karibu mzazi. Bwana, mpisheni mzazi akija. Akikaa hapa sarasikika au akae katikati?
Tuweze hichi kiti cha meneja.
Njoo.
Kakae pale kwa meneja.
Njoo kaya.
Njoo kaa hapo kwa meneja.
Nilijua atakupisha.
Karibu Fatma.
Asante. Kwa majina naitwa Fatma, shabiki wa Simba kindakindaki, almaarufu Fetete. Najua wengi mnanijua waandishi. Pia ni mwakilishi wa wazazi kwa siku ya leo. Kiukweli tumefurahi, tumelipokea vizuri sisi wazazi kwa sababu tulikaa majumbani huko watoto wetu wanatamani, wanapenda, ukikaa ukirudi kutoka uwanjani na yeye anatamani kwenda uwanjani. Kwa hiyo kiukweli tumelipokea na tunalifanyia kazi na kwa ushirikiano tu mkubwa. Naamini baadaye tutakuwa na mashabiki wakubwa na wanaopenda Simba kindakindaki. Yaani mashabiki wa mpira wa kindakindaki ambao pia tunaweza tukatoa wachezaji humo humo, kwa sababu kuna wengine wanatamani kwenda mazoezini na wao wakaione Simba, wacheze watamani nao wanatamani kucheza mpira. Kwa hiyo kiukweli tumefurahi, ni jambo zuri, tunawapongeza kwa hichi mlichokifanya leo. Watoto wamefurahi. Kwanza wenyewe tu ulivyosikia jana, kesho tunaenda kwenye swala la Simba, hawakulala usiku. Wanaota saa ngapi? Muda hujafika bado. Asubuhi saa 12 wengine tumefika hapa na watoto wanalia jinsi gani wamekipenda hichi kitu. Kwa hiyo tuseme tu tunawashukuru sana, tumependa. Tuendelee kushirikiana wazazi pamoja na walimu mashuleni huko walipokea hili swala. Ni swala nzuri, pia lina faida ndani yake. Tutatoa vipaji vingi kwa watoto hasa vya mpira, pia kwa taifa letu hapo baadaye tutakuwa na wachezaji wazuri wa mpira na matamasha mengine yanayoendelea. Mimi kama mzazi nasema asanteni sana, tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante Fatma ama Fetete Star. Wakati unajitambulisha hapo, meneja akasema umesahau mpika biriani. Meneja.
Mpika biriani maarufu jamani. Siku nitametea siwali biriani.
Wafikia vijana wengi kuweza kuwafungulia account na wao kumiliki akaunti ambayo ya Simba Sports mnyama. Amekuja kama bwana kutoka NMB. Vinginevyo asingeingia huko. Karibu Mbuli.
Asante sana. Nakushukuru sana Ahmed, na kushukuru pia CEO. Lakini pia nawashukuru klabu ya Simba kwa kutualika kama wadau wenu NMB katika tukio hili. Kwa kweli sisi kama benki tumefarijika sana sababu changamoto ni kubwa tukiangalia tulikotoka sisi tukiwa wadogo kwenye swala la utunzaji wa fedha mpaka sasa hivi. Kwa nyinyi Simba kuja tu na program maalum kwamba mkasisitiza kwamba tuwe na Simba Cup na hii Simba Cup iwe ni kadi ya benki ambayo itamtambulisha mtoto na mzazi wake atapitisha pesa yake humo. Hili ni jambo kubwa sana. Maana yake ni kwamba sisi kama benki ambao tunashughulika na masuala ya elimu ya fedha, utunzaji wa fedha, mnaturahisishia kuanza kupata wateja ambao hapo baadaye watakuwa wateja wazuri, watakuwa wawekezaji wazuri kwa sababu watakuwa wanajua kuweka pesa kwenye akaunti zao. Na sisi kama benki kwa kweli, kwanza zoezi lenyewe limepokelewa vizuri sana na lina mwitikio mzuri sana kwa wazazi. Na sisi kama benki tulikuwa tumekwisha panga mpango ambao tulikuwa tunataka tuwashirikishe sasa Simba kwamba ili kuwapata hawa wazazi kipindi hawa watoto kipindi hiki cha likizo tuwaalike na wazazi wao pale Bunju Complex pale, waje pale wakutane na wachezaji watakao kuwepo ama wa Simba kubwa au wa Simba Queens, waje pale na sisi benki tuwepo pale tutoe elimu kwa wazazi juu ya umuhimu wa hizi akaunti kwa watoto wao. Sasa bahati nzuri mmeliwahi na sisi tutalidaka, tutakwenda nalo kwa uzuri zaidi. Lakini yote kwa yote tunasema program yenyewe mlioianzisha ni fantastic kwa sababu haiangalii tu eneo moja, inaangalia maeneo mengi, na kubwa zaidi ni kwamba walimu wenu ambao ni wabobezi kwenye kuibua vipaji vya vijana tunawafahamu akina Matola, wakienda kwenye hizi shule tunaamini watatoa vijana wengi sana, kwa sababu tayari kuna vijana wengi sana ambao wamekwisha toka mikononi mwa hawa walimu na wamefanya vizuri sana kwenye taifa letu kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa Tunaamini programu hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa letu, lakini pia itakuwa manufaa makubwa sana kwa Simba kwa kutengeneza hao mashabiki ambao tunaamini kwamba wengi wanapenda kuwa mashabiki wa Simba, lakini pengine wanakwenda kwa urithi. Ila sasa nyinyi mmeamua muwafate kwenda kuwapa dozi ya kwamba kwa nini wapende Simba. Na cha kuchagiza zaidi ni kwamba sisi NMB tuko nchi nzima. Tupo katika wilaya zote, tupo katika kata, kwa maana kupitia pia kwa mawakala wetu. Kwa hiyo hili jambo japo mnaweza mkalianzia Dar es Salaam, lakini tungeomba pia mlifikishe mikoani huko, kwa sababu pia kuna watoto ambao na sisi kama benki tungependa kuwafikia, lakini kupitia programu yenu mkiwafikia, na tunaamini sisi tutawafikia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kutualika, na tuna enjoy partnership nzuri ambayo tuko nayo kati ya sisi na nyinyi, na tunaahidi kwamba tutakuwa bankers wazuri sana kwenu nyinyi na kuhakikisha kwamba tu sio tunapata tu hao wanachama kwa ajili ya kufungua account, lakini pia klabu inaweza kunufaika na ushirika ambao tumekuwa nao.
Asante sana. Thank you so much.
Asante sana Hassan Bumbuli. Tunashukuru kwa maelezo yako mujarrab.